Mtu wangu. Yeye ni nani? Hmm? So tu hivi mazee, unajua sitaki kuchafuka sana. Sawa, wacha tutembee hivi sasa kama. Hello? Hello? Bro, bro, akinisaidie. Najua nilikuwa na kiburi. Najua nilikuwa na loan, nilifanya kila kitu. Najua ni vile nilisumbuliwa na watu wa Subaru. Kwanza marafiki wa Subaru walinisumbua sana. Mpaka taka tuende. Bro, nimefungiwa nyumba. Just imagine nilitoka hapa na simu, bro, nimerudi na vest. Na kwanza hata kurudi kwenyewe ni aje? Nimepanda lori ya mchanga nikirudi. Ya 300,000 nilikula. Naomba unisamehe, kiburi ilikuwa mingi. Naomba unisamehe. Hata kama utanifungulia tu nilale kwako siku mbili, naomba tu unisaidie. Tafadhali. Alafu naomba mnilipie loan tafadhali. Najua mimi ni wenyu, msiniache. Mimi ni wenyu. Aki natubu bro, mkinisaidia natubu. Sitawahi kukuwa na marafiki wa Subaru kabisa. Afadhali hata nikuwe na marafiki wa Vitz. Marafiki wa Vitz ndio walikuwa wanaendesha huko safari rally wakishinda. Mimi marafiki wa Subaru walikuwa wananikunyisha tu pombe, wananivutisha sigara wakikula pesa yangu na nyama choma, wakinipea baby. Sasa hivi niko chini bro, naomba tu natubu. Natubu ni hata mkinipea kazi ya kuosha choo nitaosha. Ninanyenyekea chini ya miguu yenu. Ninanyenyekea. Natubu kabisa. Hata kama ni mtu wa nduthi atakuwa nitakuwa na marafiki wa nduthi. Watu wa Subaru kitu wamenifanya. Hmm? Na hata nimesema nikienda ushago sitaipitia Naivasha. Naivasha sipitii tena. Naivasha never. Naivasha nikumbusha mambo ya kitambo. Yeah. Yaani after tena nimelia hiyo yote huwezi nisaidia. Anifungulie gate, gate ilifungwa.